Platform Show. Platform Show.
Congratulations bana.
Thank you.
Ni video unaenda kushuti ama?
Bo, ni vitu mingi tofauti, kuna video pia kuna contrat ndafanya ya kikazi.
Okay.
Yeah.
Mr. Champagne, juzi kati ulikuwa hakuna siku nyingi zimeisha ulikuwa Tanzania na kuna kazi ambazo ulizifanya kule, ila video yako na Christian Bella inakuwaje?
Yeah. Ndio. Okay, Christian Bella iko nakuja semaine prochaine. Anakuya. Christian Bella alisema anapenda Burundi, anapenda Barundi na anataka kazi yake ikuye ifanyia Burundi. Ndio maana atakuya hapa tufanye video hapa partir ya hapa hapa Burundi ya.
Ina maana after one week utakuwa huko Bujumbura.
Nitakuwa nisharudia ya.
Aha. Lakini hii safari yako inaonekana ilitokea tu ghafla.
Hapana, ni kitu napangiwa tokea zamani. Unajua kuna vitu vingine sio mpaka uitangaze mapema kwanza kama yakuwa bien confirmé. Ya ndio maana sasa ilikuwa kwa confirmé, ndio nikafika sana naanza tangaza kusema kama nda voyager, lakini haikuwa ghafla, ni kitu kilikuwa kilipangiwa toka hata sienda Dar es Salaam.
Management yako bana inaonekana iko lute lute lute.
Bo, mimi ndio niko lute, niko nguvu sana. Na manager iko pale, Cadeau la familia, manager, secrétaire Deborah, donc kazi iko naendeka sawa. C'est ça.
Kadola familia inakuwaje mzee baba?
Yeah.
Uko sawa?
Salamu kaka.
Wewe ndio manager.
Nashukuru. Ya, nashukuru.
Mnasafiri wote kuelekea Dubai ama wewe unabaki inakuwaje?
No, mi nabaki kwa sababu kupanga kazi, si unajua kazi ni nyingi. Inabidi tu.
Sasa tutegemee nini kama wewe ni manager wa Mr. Champagne? Kazi ambazo mnaziandaa huko kama sio siri ni nini?
Ah, ni kazi nyingi lakini sisi mara nyingi hatusemagi, tunatumika, tunaonesha tu kazi.
Kwa sababu naona Mr. Champagne anatuambia tu mimi naenda tu kushoot video ni.
Sio maneno mengi haya. Hayana.
Bana Champagne, nataka kufahamu kwamba producer ambaye uliposti kwamba unamhitaji kutoka Dubai tayari amepatikana na kazi umeshaiandaa tayari?
Ndio ameshapatikana. Na nikifika tu ndio kazi ndaanzia na plus na visiter, unajua il faut kuvisiter na kwenda kule majangwa kule kuonana na ile nipande kwa ile na chevale na niingie mule ya ngamia, nipande mule mdesert, ndaingia mule mdesert, ndakia na bulongo ya mdesert, batu wache michezo.
Ngamia.
Na ni mara yako ya kwanza, mara ngapi unakwenda unasafiri safari za mbali?
Dubai ndo mara ya kwanza mimi naingia Dubai. Yeah, ndo mara ya kwanza mimi. Bia mavyo mimi sibizoe yangu. Hivi ndio niko najifunza pole pole. Juu sasa inapanda unasikia kuna faki kiki mnatingizika kidogo. Mimi hii masiku niko naizoea hata ikipanda. Nakuwa naambia watu biko mule pole pole jinta lala msiogopi ita sikifika hizo.
Bana, naambia utofauti wako wewe na wasanii wengine kwa sababu siku hizi unaonekana ni mtu wa kusafiri sana. Utofauti wako na wao ni upi?
Utofauti ni kwamba kila mtu na siri zake ya kazi, na utofauti ni kwamba mie nakuwa niko peace sana. Niko peace sana na watu wengi. Yeah. Ndio.
Wakala TV mukurangiza reka namuvugishe gusa nk'umuntu umwe Mr Champagne. Mr Champagne, hari abantu bavuze bati ngo Mr Champagne ikirundi gute?
Twende chelewa. Yeah. Okay, Kirundi ça va.
Oh, tuvugane mu Kirundi rero.
Okay, na
Ugiye Dubai kugira gute?
vuga. Ndagiye Dubai kukora makazi meza cyane. Ni hatari kweli.
Sawa sawa, asante bana. Safi sana.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, huyo ni Champagne, Mr. Champagne anaondoka, yupo kwenye uwanja wa ndege Melchior Ndadaye sasa hivi katika hali ya kutaka kusafiri kama unavyomuona hapa, mida inagonga kabisa moja kwa moja kwa sababu anataka kusafiri. Na kama mpenzi mtazamaji, wewe ni mtu ambaye umezoea kufuatilia sana mitandao yake ya kijamii, ni kwamba Mr. Champagne aliweza kuposti kwamba anakwenda Dubai na kuna kazi fulani ambayo anakwenda kuifanya kule. Miongoni mwa kazi ambayo anakwenda kuifanya kule, kuna posti ambayo aliposti ikionyesha kwamba anamtafuta producer ambaye atashuti video, unaona? Kwa ni Mr. Champagne huyo ambaye sasa hivi anasafiri kwenda Dubai, na moja kati ya vitu ambavyo anakwenda kuifanya huko, kama kuna ni mtazamo, ni mpenzi wa au umefollow na mitandao yake ya kijamii, ni kwamba aliweza kuposti kwamba anatafuta producer wa kutengeneza labda sijui kama ni kati ya audio au video, ili aweze kutengeneza kati ya hivyo vitu viwili ambavyo bado havijawekwa wazi. Bana, mimi Mr. Champagne huyo ambaye amekuwa ni mtu ambaye wa kusafiri mara kwa mara. Mwanzo tulimuona ameweza kwenda Tanzania na baadaye amerejea, akarejea, baadaye sasa hivi amekwenda Dubai, anakwenda Dubai. Miongoni mwa vitu ambavyo tu vya chini ya kapeti inasemekana kwamba ana mwaliko Vile vile kuna kazi kule ambapo wanakwenda kuifanya. Bana, mimi sina la ziada, ni kuhakikishia kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo unapata vitu vikali na vitu vingine ambavyo huwa vinatokea hapa. Mimi ni mtumishi wako Mvano Mtangazaji, napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii na kutumia leo jina hilo la Mvano Mtangazaji. Bana, nyuma ya kamera unaye Classic Bilal ndiye ambaye anakupa vitu vikali unaviona kwenye screen yako hiyo hapo. Bana.
Platform Show. Platform Show.